Tumepata swali kutoka kwa mdau wetu mmoja, yeye anauliza hivi, matumizi ya kondomu yalianza kutumika mwaka gani? Kwa sababu dunia kadiri inavyokwenda inapigwa sana na maradhi. Yeye anauliza yalianza kutumika mwaka gani? Mdau wa KimimbiherbalClinic, matumizi ya kondomu yalianza kutumika miaka mingi sana nyuma. Wanatueleza wataalamu, wanasema toka miaka 1000 KK kondomu ilikuwa ikitumika, lakini zilikuwa ni kondomu za asili, sio hizi ambazo tunatumia hivi sasa. Mwaka karne ya 15 kuelekea karne ya 16 katika nchi ya Misri, Asia pamoja na Roma walikuwa wakitumia kondomu zilizotengenezwa kwa nguo, walikuwa wakitumia kondomu zilizotengenezwa kwa nguo. Miaka 100 baadaye karne ya 16 mwaka 1600 matumizi ya kondomu yaliboreshwa, yakawa yanatumika kondomu kwa kutumia ngozi za wanyama haswa kibofu cha kondoo pamoja na mbuzi. Na mwaka huo huo ndio ilijulikana, yani ilitambulika kwa jina la kondomu. Miaka hiyo ilikuwa inatambulika kwa jina la kinga. Mfalme wa pili wa Uingereza Charles, dokta wake anaitwa Dr. Condom, alimshauri mfalme kwa matumizi ya kondom kwa sababu alikuwa anapenda sana masuala ya ngono na hivyo alikuwa na watoto wengi. Hawa katika ufalme wa Uingereza walitambulika kama watoto haramu, na ili kuzuia swala la ufalme, Dr. Condom alimshauri mfalme kutumia kinga awapo katika tendo la ngono. Na hapo wakati mfalme anahitaji hizi kinga, akawa anahitaji kinga za Dr. Condom, na hapo ndio ilipojulikana kwa jina la condom, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ikijulikana kwa jina la kinga. Kwa jina la condom ilijulikana rasmi mwaka 1600 kitu kama na 42 ndio ilijulikana kwa jina la condom, na wataalamu wanatufahamisha hivyo. Kwa hiyo kabla ya matumizi ya kondomu hii ya sasa, zamani kulikuwa na kondomu za asili, yani walikuwa wakitumia vibofu vya wanyama, kondoo pamoja na mbuzi kama kinga wawapo katika tendo la ngono. Kama unahitaji kujua jambo lolote, na wewe tuandikie hapa chini nini unataka kujua, na sisi tutakufahamisha nini ambacho ulichokuwa unahitaji kujua.